Hiki kina kan. Hata kiwi hapa tukienda wapi kiki?
Kamatia kiti kuna. Sawa, hiyo fundi kamatia kiti.
Kuzo huko msiende kule kwetu.
Baba.
Kwenye lango la CD3. Mwamuzi anaruhusu filimbi ipigwe, nagongwa hiyo 1 2 3. Nini? Wameokoa mpira kwa ukimya taratibu. Bado wapo nao. Namba 21 wa CD3 mpatia namba 7. Nini pale? Hatari kwa goal! Namba 10 ametupia goli. Amewapa SD goli la uongozi. Msajiliwa huyo Lave kutoka O3 sehemu za Migunga kule amewapa SD goli la uongozi. Mpira umeanzishwa tena, kipindi cha kwanza. Lave, oho, half time, bao limepigwa dakika za kuongeza. Kipindi cha la salama cha kuna maadui huko. Ukuta umewekwa watu wawili, mpigaji wa free kick namba 3 mgongoni. Free kick inagongwa hiyo, 1 2 3, hatari, piga kichwa. Goal kick. Pambano linaendelea. Kumbuka matokeo ni SD 1 CD 3 0. Kipindi pale namba 5 mgongoni SD mpira. Bado hapo na mpira CD3. Wanatafuta bado kusawazisha, lakini bado mambo ni magumu. Sema simama hapo bwana. CD3. Kipira. Piga shuti pale. Anapiga nzuri. Goli la kusawazisha. Goli ya CD3 1 SD 1. Kipindi cha pili. Refa piga firimbi. Lakini hapakuwa kosa pale. Hiyo ni kawaida. Alikuwa nani? Beki namba 5 huyo Abombo. Da. Namba 21 ametoka, namba 9 ameingia, mshambuliaji huyo.
Na wachezaji wote wanashangilia staili ya mtaalamu King Mayele, mchezaji kutoka Utazani ndio dawa watumikishe. Ni hatari. Hujasikia firimbi, hujasema mpira umekwisha. Baada ya kuwa wamecheza sana, lakini wapi, mambo yamekuja magumu tena, wanadaiwa tena, wapo na mpira da, mtu mbaya huyo, namba 10 Love alikuwa ameshamiliki tena mpira. SD 2 CD3 1. Mfungaji wa bao za SD Love namba 10 mgongoni.